Jioni njema popote pale ulipo mtazamaji na msikilizaji, na karibu kwenye neno la himizo. Hii leo neno la himizo ikiwa ni siku ya maabudu, kipenda Worship Wednesday ndani ya Mavuno. Leo hii nataka kuzungumzia unyenyekevu. Leo hii nataka kuzungumzia unyenyekevu. Jina langu ni BensonMwanza, hivyo karibu. Tunasoma kwenye Luka sura ya 14 na mstari wa 11 ndio ninaoulenga zaidi, lakini wacha tuanze pale mstari wa 8. Ukialikwa na mtu arusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba umealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe. Akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpisha huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahala pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi, ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Mstari wa 11, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Msikilizaji, ili neno lake Mwenyezi Mungu jioni ya leo, na wengi wetu hujipata katika hizi hali. Unapata ya kwamba wakati mwingi tunataka kuonekana, wakati mwingi tunataka kuwa pale juu zaidi, na hakuna mtu apendi kuwa mahala pa juu, hakuna mtu apendi kutambulika, kila mtu ndio hupenda kutambulika. Lakini unaona hapa Yesu Kristo anatupa mfano mzuri zaidi, na unaposoma kile kifungu pale pale juu kuanzia mstari wa 7 imeandikwa unyenyekevu na ukarimu. Hapa Yesu Kristo anatuonyesha njia ya kuishi ukiwa mnyenyekevu, na ili wewe uweze kuishi kwa heshima na kwa wakati wako utakapofika uweze kuinuliwa. Na unaona mstari tumeusema unasema hivi, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Na pale inasema kwamba kila mmoja na ambaye unyenyekea na ambaye hujiinua basi uletwa chini, na yule na ambaye ananyenyekea basi uinuliwa. Na Yesu Kristo anapeana ule mfano pale, msikilizaji na mtazamaji wangu. Na pale Yesu Kristo anakuwa mfano mwema, ni kwamba Yesu Kristo anatuonyesha njia kama Mungu, kama mwana wa Mungu na kama mwokozi wa maisha yetu. Anatupa mfano mwema wa kuishi katika unyenyekevu. Na pale unaposoma Biblia unaona Paulo katika vitabu vyake anasema, anazungumzia kuhusiana tuwaone wengine wakiwa bora zaidi kutuliko. Hiyo ni hali ya unyenyekevu, maana wakati mwingi unapojiona ukiwa bora, hiyo ni sawa na kujiinua, na kwa wakati utajipata umeshushwa. Na Yesu Kristo anatupa mfano mzuri na hii harusi, anatuambia hivi, utakapoalikwa kwenye harusi usije ukajipeleka na kimbelembele yako pale mbele, kuketi pale mbele, maana huenda kukakuwa na mtu mwenye heshima zaidi yako, na atakapokuja utaambiwa amka pale, basi rudi pale, na utakuwa unaaibika. Lakini unapoenda kwa harusi ambayo umealikwa, keti pale nyuma, basi subiri mwenye mwaliko akuje akwambie uende pale mbele. Pale utaheshimika na utakuwa mtu wa heshima. Na Mungu anapenda tukiwa watu wanyenyekevu, licha kwamba tukiwa hapa duniani atatutumia kwa hali za juu Mungu, kwa maana sisi tu wana wake tumeokolewa kupitia Yesu Kristo na tukafanyika watoto wake. Anatutaka tusalie kuwa wanyenyekevu, maana atatutumia katika kila njia. Anatutaka tuwe wanyenyekevu, maana atatubariki na kutuinua katika sehemu mbalimbali. Na hivyo Mungu anatuonya na tusalie kuwa watu wanyenyekevu, kwa sababu tukikaa kuwa watu wanyenyekevu, kuna wakati tutafika na pale tutainuliwa. Mfano mzuri kwenye Biblia tunaposoma, tunasoma kuhusiana na mfalme Sauli, na Biblia inasema katika Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17, basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Yaani Sauli hakutambulika. Sauli hata mbele ya macho zake mwenyewe alikuwa mdogo. Yeye alikuwa anajiona kuwa mtu mdogo zaidi, na hivyo hakutarajia siku moja atateuliwa kuwa mfalme. Na unaona hapa Sauli ni mfano mwema, na ambapo tunaonyeshwa pande zote mbili. Yeye akianza alikuwa hata katika macho zake alikuwa anajiona mdogo, alikuwa mnyenyekevu, na pale unaona Mungu anamuinua, anamfanya kuwa mfalme. Lakini katika ile safari Sauli Anaingiwa na kiburi, anajiinua. Na unaona Mungu anamkataa kwa sababu anatoa dhabihu, anatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani badala ya kuruhusu kuhani kuja kufanya vile. Yaani Sauli akaondoka katika sehemu yake, akachukua sehemu ya mtu mwingine, akajiinua, akachukua nafasi ya kuhani wa Israeli, na pale akajiinua na Mungu akamkataa. Inaturejesha pale pale katika ule mstari tumesoma kuhusiana na Yesu Kristo, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliaye atakwezwa. Yaani yule anayejiinua atashushwa, na yule anayejishusha na kunyenyekea atainuliwa. Na huu mfano tunaona vizuri zaidi na Sauli. Sauli alikuwa mnyenyekevu, anapandishwa na kuwa mfalme, kisha kiburi kinamuingia na anakuwa mtu mwenye kiburi, na Mungu anamshusha. Kiburi kinamfanya akataliwe na Mungu kwa sababu alipata mamlaka, kwa sababu alibarikiwa, kwa sababu hili na hili lilimtendekea. Badala asalie katika unyenyekevu, kiburi kikamweka chini, na pale Mungu akamkataa. Angalia, kwa sababu ya kiburi hakuweza tena kufuata maagizo, na pale Mungu anamwelekeza kaangamize Waamaleki wote, na pale Sauli anaenda anaona wale wanono mbuzi anawabakisha, na pia anaona mfalme anambakisha, na Mungu alikuwa amemwambia angamiza yote. Sababu ya kiburi anakosa kutii, na pale Mungu anamshusha. Kwa sababu gani? Kwa sababu amejiinua. Katika haya maisha, msikilizaji, katika kile chote unachokifanya, ni vizuri ufuate na utamani zaidi kuwa mtu mnyenyekevu, mtu mnyenyekevu, kwa sababu unaponyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu ni kuzifuata sheria zake, kuyafuata maagizo yake. Maana utasema siwezi fanya hii tena, sasa Mungu anazungumza na mimi, siwezi lifuata neno lake. Na hivyo unapata kwamba pale kiburi kinakuingia na anakushusha. Ndiyo ulimuomba, ukamlilia, akakubariki na hiyo biashara, akakubariki na hiyo kazi. Usiondoke katika kazi zake, usiwache kuhudhuria ibada, usiwache kuomba jinsi ulikuwa unaomba, usimsahau Mungu. Kumbuka anawaambia Waisraeli, msinisahau mtakapotajirika, mtakapokuwa na mali, mtakapobarikiwa, msinisahau mimi Mungu wenu, kwa sababu mimi ndio wapa akili na nguvu za kutengeza hiyo mali. Mungu anataka tuishi kwa unyenyekevu, na tunapoishi katika unyenyekevu tutamkumbuka na tutatambua Mungu na tutamsikiliza. Na hata hapa duniani tunapoishi kuwa watu wanyenyekevu, utaona kwamba tunafuata masharti, utaona kwamba tunaishi na watu na amani, kwa sababu hakuna mahala tutainua vita kwa sababu tunataka kutambulika. Na mfano mwingine unaona Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa duniani alikuwa anaingia hekaluni, na licha kujua kwamba hii ni nyumba ya babangu. Nakumbuka wakati mmoja aliwatandika watu waliokuwa wameibadilisha kanisa likawa soko, na akawatandika akawaambia, nyumba ya babangu ni nyumba ya maombi, si nyumba ya kufanyiwa biashara. Lakini muangalie huyu Yesu, alikuwa anaelekea katika hekalu kila siku ya Sabato, na pale kulikuwa na makuhani, kulikuwa na viongozi wa ile hekalu. Lakini Yesu Kristo alijua kwamba yeye ni Mungu, alijua kwamba yeye ni mfalme wa wafalme, alijua kwamba yeye utawala wake ni wa milele na milele, lakini bado alinyenyekea, aliingia chini ya uongozi wa ile hekalu. Na ulikuwa unaona alipokuwa anaambiwa soma hiki, alikuwa anainuka anasoma, na kisha anafunika kitabu na anarudisha mahala kilipokuwa na anarejesha usukani. Hakuwa anawaambia mimi hamnitambui mimi ni nani, hakuwa anafanya hivyo. Na hivyo ndio Mungu anataka tuige mfano wa Yesu Kristo, na sisi tumeitanishwa na Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatuambia hivi, kama unataka kunifuata mimi lazima ujikane. Wakati mwingine utajiona ukiwa katika mamlaka na uone kijana mdogo, uone mfanyikazi ambaye yuko chini yako anakuambia jambo fulani, hilo lisikie. Katika hiyo biashara kuna mtu atakuja, wewe umefaidika, wewe umekuwa mkuu wa biashara, mtu anakuja anakuambia fanya hiki na kile na kile, na wewe unajiona umefika, mimi ndo nilianza hii biashara kitambo, sielewi. Kumbe yule mtu ametumwa na Mungu kuweza kukurekebisha, kuweza kukupa na idea ambayo itakuzidishia zaidi kuwa mtu mkuu na ambaye anatambulika. Unyenyekevu. Na ndiposa pale Yesu Kristo anatuonyesha mfano mwema. Kama tunataka kumfuata, basi akatuambia tutwike msalaba wake, yaani sisi wenyewe tuchukue msalaba wetu tujitwike na tumfuate. Kumaanisha yale yote alikuwa anayatenda lazima tuyatende. Kama ni unyenyekevu, lazima tuwe watu wanyenyekevu. Na unaona kwamba pale Yesu Kristo kwa unyenyekevu, hata alipokuwa anatoka nyikani kutoka kuomba, alijaribiwa, lakini alikuwa anarejea Katika neno, kwa sababu neno ndilo lililo na maagizo, na lile neno ndilo litatufanya tusalie kuwa watu wanyenyekevu. Na ninapomalizia, msikilizaji na mtazamaji, angalia Petero wa kwanza mlango wa 5 sura mstari wa 5. Vivyo hivyo nyinyi vijana watiini wazee, naam nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Angalia hapo, pasipo na unyenyekevu utapata hakuna kuhudumiana. Neno la Mungu linatuambia huduma tunayoitoa kwa mwanadamu tunaitoa kwa Mungu. Na hapa Petero mwandishi wa hichi kitabu anaanza na kusema vivyo hivyo vijana watiini wazee, naam nyinyi nyote sasa jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Pasipo na unyenyekevu utapata hatutaweza kusaidiana, hatutaweza kuhudumiana, hatutaweza kuendeleza huduma ya Yesu Kristo jinsi inavyostahili. Na hapa anatuambia kwamba sisi zote tujifunge unyenyekevu tupate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Na ndiposa Yesu Kristo neema ilikuja kupitia yeye, maana alinyenyekea zaidi, alijitoa katika kiti cha enzi, yani alitoka kwenye kiti cha enzi akashuka duniani akafanyika mmoja wetu, mamlaka yote akayaacha, yani akanyenyekea zaidi, na pale neema ikaja kupitia yeye. Na unaona hapa neno la Mungu linatuambia Mungu wapinga wenye kiburi, lakini huwapa wenyenyekevu neema. Basi unataka neema ya Mungu iwe na wewe, kuwa mtu mnyenyekevu, kuwa mtu ambaye amejifunga unyenyekevu. Hudumia wengine, hata haijalishi ni cheo kipi uko nacho, hudumia wengine, haijalishi wewe ni nani, hudumia wengine. Kwa sababu gani? Umejifunga mshipi wa unyenyekevu, umejifunga unyenyekevu, na pale utawahudumia wengine pasipo na kujali cheo chako, pasipo na kujali wewe ni nani, na pale Mungu hataweza kukupinga, na pale utapata neema. Lakini kiburi kinapokuingia, Mungu atakupinga. Na ndo sababu tunasema hivi, huyu mtu tulikuwa tunamtambua, Mungu alikuwa anamtumia. Nini ilitendeka? Kiburi kilikuja na Mungu akakupinga. Mungu akatupinga kupitia kiburi. Kiburi kinapokuja, Mungu anatupinga, anaturesist. Lakini wakati tunaponyenyekea, neema yake inatembea na sisi na anatutumia katika kila sehemu ya maisha yetu. Barikiwa zaidi. Baba, ninakushukuru na kuheshimu jioni ya leo, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa neno lako Baba, na ambalo umetufunza kuhusiana na unyenyekevu. Unatuambia kwamba wewe unawapinga walio na kiburi, lakini unawapa neema walio wanyenyekevu. Baba, tunaomba tukaendelee kuwa wanyenyekevu na ili neema yako itembee na sisi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Subscribe kwa YouTube channel yangu BensonMwanza, na ili neno utakuwa unalipata kwa wakati wako na popote pale ulipo. Barikiwa.